Usiku wa kuamkia leo, moto mkali uliozuka katika soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam maarufu kama Shimoni umesababisha hasara kubwa zaidi kwa wafanyabiashara na wengi wakiwa hawaamini kwamba ndo wanaanza upya, hususan wafanyabiashara walio katika soko hilo la Kariakoo. Vilio kila kona, wengi wamehuzunika sana juu ya ajali ya moto huo ambao taratibu na jitihada za kuuzima zikiwa zinaendelea, na of course saa hizi ni tofauti na ulivyokuwa usiku, moto unaendelea kuzimwa, jitihada zinaonekana. Ukiachana na changamoto zilizokuwepo jana usiku, lakini bado jeshi la zimamoto pamoja na wananchi wamejitahidi kushirikiana na kusababisha kuzuia kwa moto huo ambako jitihada zake zinazidi kuendelea. Sasa Waziri Mkuu leo asubuhi mapema kabisa ametembelea soko hilo na kushuhudia namna watu walivyokuwa wakihuzunika, namna watu ambavyo wameumizwa na matokeo ya moto huo, lakini pia ametembelea kuzungumza na wafanyabiashara ikiwa ni sehemu ya kuwapa pole juu ya lile lililotokea katika soko hilo. Lakini kubwa zaidi si waziri mkuu kufika sokoni, ni kauli aliyoitoa juu ya chanzo cha moto huo. Waziri mkuu katoa kauli na ametoa siku 7 kwa kamati aliyoiunda kuchunguza chanzo cha moto huo na kutoa majibu stahiki, huku akiwapa moyo wafanyabiashara ambao kwa namna moja ama nyingine ndio waathirika wakubwa zaidi wa soko hilo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa siku 7 tu kwa timu aliyoiunda kuchunguza chanzo cha ajali ya moto huo ambao umejitokeza katika soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Ametoa agizo hilo mapema leo asubuhi wakati akizungumza na wahanga wa moto huo na kusema timu hiyo itatoa pia ushauri wa kitaalamu wa namna ya kujikinga na majanga kama hayo. Ameongeza kuwa ikiwa itabainika kuna hujuma zozote zimefanyika, serikali haitosita kuchukua hatua stahiki. Moto huo ambao umeteketeza maduka ya wafanyabiashara katika soko hilo ulianza kuwaka majira ya saa 2 usiku ile, yani usiku wa jana Julai 10 mwaka 2021. Kauli ya Kassim Majaliwa imepokelewa kwa mitazamo tofauti tofauti, huku wengine wakisema tume hiyo ije na majibu, maana wengi wanahisi ni hujuma wa chanzo cha moto huo, kwamba moto si ajali ya kawaida, ni watu wameamua kufanya mchezo ili kuwarudisha nyuma wafanyabiashara hao. Kiuhalisia, ndugu mpenzi mtazamaji, mpaka tunaenda mitamboni saizi bado haijajulikana nini ni chanzo cha moto huo katika soko la Kariakoo. Hivyo tunasubiri taarifa ya timu iliyoundwa na waziri mkuu ije ituletee majibu sahihi kwamba nini ilikuwa chanzo cha ajali hiyo ya moto na nini kimesababisha moto huo. Lakini wengi wameacha komenti zao. Mwingine anasema, mimi ninachosema ni kwamba haya magari ya zimamoto nataka siku zote yawe yamejiandaa muda wote. Ina maana yakikurupushwa yajikute yana maji ya kutosha. Jamani, mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba tena, naomba sana, mimi ni miongoni mwa waathirika wengi tu, japo si duka langu, lakini ndugu zangu wengi wamepoteza maduka yao Kariakoo. Imeniumiza mno kweli. Kama ulivyosema umeunda tume, basi haki za wanyonge zipatikane. Ni ujumbe wa moja ya watu ambao wameandika katika ukurasa wa Instagram kufuatia kauli ya waziri mkuu. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji kwa waziri mkuu na kitu alichokifanya hapo? Nini kifanyike na unamshauri nini waziri mkuu juu ya kauli hiyo? Acha maoni hapo, lakini pia tuwape pole ndugu jamaa na rafiki ambao kwa namna moja ama nyingine wameathiriwa vibaya zaidi ama vikali zaidi na ajali hii. Asante na kwa heri kwa muda.